Tulia wewe. Unatoka wapi?
Ndio swali gani unaniuliza mimi wewe? Na unaniuliza kama nani?
Hivi mwanamke una akili timamu wewe?
Nina akili tena zimetimia sawa sawa.
Una maana mimi unijui? Yaani mke wangu wa ndoa anauliza mimi ni nani? Wewe una akili sawa sawa?
Usiulizwe wewe nani?
Mimi nadhani wewe mwanamke unanitania.
Nakutania kitu gani? Hivi, subiri, unajisaulisha eh?
Ah, ulikuwepo wapi?
Wewe humu ndani umesema tusifuatiliane. Eh? Mimi kutoka kidogo tu unaumia. Hivi unavolala nje huko mimi kila siku ngikulalamikia. Eh? Mara kazini ndio unavyonidanganya kazini si kitu gani? Kutoka mimi kidogo tu wewe unaanza kuhangaika.
Wewe unajua kabisa mimi deiwaka. Lazima nifanye kazi usiku ili tupate pesa kulipa kodi na kula.
Na mimi nimepata kazi deiwaka.
Deiwaka ipi hiyo?
Ah, mengine hayakuhusu, usinichoshe.
Wewe unaniambiaje? Ulikuwa wapi eh? Ulikuwa wapi mwanamke? Eh? Nitakuua ujue. Wewe nitakuua. Sawa.
Hizi kesi zenu mimi nishazichoka. Kama kuna mjumbe mwingine mpelekeeni, kwa sababu kila siku nyinyi ni watu wa kugombana. Mnashindwa kuiga hata mifano, hata kuchukua movie za Samson na Delila kwenda kuangalia kidogo mwenzenu walivyopendana na nyinyi mpendane.
Sasa huyu Delila mjumbe.
We Samson.
Huyu Delila.
We Samson.
Yaani mambo alikuwa anamfanyia Delila Samson ndo ananifanyia huyu.
Chengine mwanamke apigwi, mwanamke anaelekezwa kwa mapenzi. Wewe unajifanya bondia ndani, unaanza kujifanya lambo, unamtia mateke kila siku. Sio kwamba sisikii habari zako.
Mjumbe, huyu jana hajalala nyumbani. Sasa hapo muulize alikuwepo wapi? Mimi jana usiku nimerudi hayupo nyumbani. Hajui mimi nimekula nini mpaka saa hizi.
Yaani kwanza niwaulize, mimi mjumbe au mimi mzazi wenu?
Ndo anarudi sasa hivi, muulize alikuwepo wapi? Wewe mzazi, wewe mjumbe.
Kwa sababu unajua hizi kesi nyingine kupeleka kwa wazazi wenu, muda mwingine wajumbe tupumue. Mnajua kabisa hatuna mishahara. Mnakuja bado mnatusumbua, mnatuzongezea stress. Wewe jana ulilala wapi?
Wewe umeulizwa wewe.
Ulilala wapi?
Mimi jana nimelala kwa mama yangu. Mimi mjumbe kiukweli mwanaume mimi nimemchoka. Yeye mara kibao tu analala nje, mimi namvumilia. Mimi kulala nyumbani kwetu tena angeniuliza vizuri mimi ningemjibu vizuri kama mimi nimelala wapi. Mimi mwenyewe hapana.
Ona mjumbe tunamuona mimi nitakuua, nitakuua, nitakuumiza sawa?
Subiri, kuja, subiri. Punguza munkari, punguza munkari. Hebu tulia huko, rudi huko. Kaa chini mama, kaa.
Tunamwona kwa jeuri mwanamke.
Basi hapa si mmekuja kwa mjumbe.
Mimi mjumbe mimi siwezi kurudi, sirudi kwa mwanaume, mimi sirudi.
Sawa, sawa mama, nyamaza. Cool down, cool down, okay? Cool down. Mnaleta mambo ya offense na yako.
Mjumbe, hapa amua moja, sawa?
Sio niamue moja.
Mimi nimwache huyu mwanamke au tuje tunafanyaje?
Hiyo point hiyo kumwacha nayo, kwa sababu unajua mnaweza mkaenda nyumbani.
Lakini nimezaa naye huyu.
Sawa, umezaa naye, yani hapa swala lilokuwepo kwa sasa hivi hamwezi kuelewana. Mwache huyu akae hapa mpaka kesho. Wewe kesho si Jumapili uendi kazini?
Ndio.
Kesho utakuja hapa asubuhi na mapema, tutakaa tutadiscuss, tumalize mambo yaishe.
Tumalize hapa hapa leo hii, kila mtu ajue lake anafanyaje.
Yaani mama nisikilize mimi.
Mimi siwezi kumaliza na wewe.
Kwa leo hapa haiwezekani. Mimi kama serikali, kama sheria naongea hivyo. Kwa sababu leo tunaweza tukamaliza sawa, mkaenda nyumbani mkapigana tena mkang'oana meno, hizo habari mimi sitaki.
Hapa mjumbe haiwezekani. Hapa tuamue leo leo, kila mtu anajua anafanyaje, kila mtu anaendelea na maisha yake.
We mimi ndo serikali, usinibishie, mimi ndo mjumbe. Wewe kesho jioni, usije asubuhi. Kesho jioni njoo hapa tumalize hii kesi wewe na mke wako. Sawa?
Yaani ujeuri tu, yaani umekaa kiujeuri jeuri unachoambiwa na mjumbe mbona usikii?
Wewe usinijibishe. Wewe usinijibishe.
Unibishe nini? Sasa mimi siongee.
Nisikilize. Hapa
Kuongea ongea wewe, tukiongea zako amekosea. Ndio nini? Kusemekana wewe mwanaume.
usiwe mkali mama, punguza jazba, punguza jazba. Upo kwa mjumbe sasa, upo sehemu salama, upo mikono salama. Sawa? Yaani sasa upo kwa kova.
Mjumbe, mimi naondoka.
Sawa baba.
Mimi naondoka.
Kesho jioni. So uje asubuhi hapa, mimi asubuhi nitakuwa na kazi zangu za kiserikali.
Sasa nataka kumwangalia huyu mwanamke huyu.
Sawa.
Naye anaenda kuangalia sasa.
Nakwambia wewe.
Naye anaenda kuangalia.
Sawa, sawa. Sawa. Kaka, samahani kaka. Samahani kaka. Wewe una moto kuwaona mpaka unaenda kuolewa na Lambo. Si matatizo haya. Kina Mbosokani ukuwaona watu wa mapenzi? Hii hatari. Nimekuchagua wewe uwe wangu wa maisha yangu, kufa na kuzikana, mimi nakupenda sana wewe.
We.
Unajua mtoto wewe.
We.
Mumeo kwani anafeli wapi?
Amefeli padogo sana.
Hatari.
Tena mjumbe umemnyoosha yule wewe. Ukimwambia aje jioni, akija jioni mwambie hapa hamna mtu, ameondoka kwa mama yake. Mimi sirudi tena.
Mimi nitamwambia jioni akija mwenyewe anataka talaka yake. Amesema sio talaka mpaka umletee, tuma katika email uko kwao basi.
Yaani hapo ndo patamu.
Yaani jana pale nikajua basi mwenzio angekataa usilale. Ila jana nimemchemsha kwa sababu nikawa nampigia hapa hakuna aondoke. Acha huo kwa moga moga wewe. Vipi? Wewe mama mjumbe sasa hivi, sawa? Vipi?
Wewe si nilikwambia uje jioni? Mbona asubuhi majumbani kwa watu umefuata chai?
Hivi mzee unachukuliaje?
Ah, sema hamna shida, umefika muda mwafaka. Jana usiku nilikaa na mkeo tukaongea, tukazungumza. Kwa hiyo nikataka nikupigie simu muda si mrefu uje kumchukua mkeo mkamalize nyumbani.
Sasa ndo nini? Si umwambie kila kitu. Anifate wapi wakati mimi ndo nishafika? Hebu acha mambo yako.
Hebu subiri basi. Nyinyi ujue mmefunga ndoa afu ujue mumeo. Ushanielewa? Yaani kaka hapa cha kufanya, wewe mchukue mkeo, mimi nimeshaweka kila kitu sawa. Hapo ni nyinyi wenyewe kuyamaliza. Kwa hiyo bwana Samson, mchukue Delila muende nyumbani mkamalize mambo yenu. Hii ndo kazi ya ujumbe, kusuluhisha mambo.
Hivi una akili timamu? Eh? Una akili timamu?
Hebu mimi kosa langu lipi?
Eh? Una akili timamu?
Kosa langu mimi ni lipi?
Wewe umelala na mke wangu.
Mimi nimelala naye?
Eh?
Mimi nimelala
Wewe umelala na mke wangu, si ndio? Ewa, tunaongea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.